Na mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo nimepata nafasi nzuri sana tena muhimu ya kuweza kukutana na naibu meya wa Ubungo, lakini pia kwa bahati nzuri amebahatika, yeye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa siku hii ya leo tumemtafuta kwa asilimia kubwa, tunatamani kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini hasa kubwa kuhusiana na soko la Mabibo. Na kwa swala hili tukatamani tumtafute naibu meya ili tuweze kuzungumza naye, kwa sababu pia yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika jimbo ama katika jimbo la Ubungo. Na habari ya kwako?
Nzuri, nzuri mwandishi wa habari.
Kwema.
Kwema.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tulimuona akiwa katika soko la Mabibo na alikuwa amepandwa na hasira kweli kweli, na aliongea kwa lugha ambayo ilikuwa kidogo ni kali sana, hasa kuhusiana na lile soko. Sasa nikaona kabla hatujazungumza mengi kuhusiana na yale yaliyozungumzwa na mkuu wa mkoa, nikutafute tuzungumze. Kuna nini Mabibo?
Of course, soko la Mabibo ni soko ambalo awali lilikuwa likimilikiwa pia na halmashauri. Wakati Ubungo imetangazwa na mkuu wa wilaya yule wa kwanza alikuwa Humphrey Polepole, nakumbuka alilikabidhi soko lile kwa halmashauri na halmashauri ikawa inafanya shughuli zake pale, lakini ilivyokwenda awamu ya tano ile ikatokea likarudishwa kwa watu, kwa wananchi, kutokana na maelekezo ilikuwa nafikiri ya ofisi ya rais. Sina kumbukumbu zaidi sana, lakini ilikuwa ni swala la lilitokana na Mheshimiwa Rais nafikiri akalikabidhi ile soko kwa wananchi. Sasa lile soko likaendelea kuwa mikononi mwa wananchi, na wakati ule halmashauri ilikuwa ikikusanya pale mapato na kupanga mipango mikakati ya miundombinu ya soko. Lakini baada ya wale jamaa wananchi kupewa, wakaunda uongozi pale. Ule uongozi ukawa unakusanya mapato ya soko. Lakini cha ajabu ulikuwa ukikusanya mapato ya soko, ukifanya matumizi yake, lakini hakuna hata huduma ya jamii ilikuwa ikifanyika pale. Maboresho ya soko, miundombinu ya soko yalikuwa ni mabaya mno. Unakumbuka mwandishi wa habari, ilikuwa inafikia stage ukienda ndani ya lile soko, siku mvua inanyesha, ili kwamba uingie ndani ya soko unauziwa gumboot, viatu, ili kwamba uingie ndani ya soko.
Walikuwa wanakodisha actually.
Yes, wanakodisha, yeah.
Wanakukodisha, unatoa hela, unavaa, unaenda, unatoka, unarudisha.
That's very good. Nafikiri umenikumbusha. Walikuwa wakikodisha vile viatu kwenda ndani ya soko. Na ile hali ikaleta picha mbaya sana. Ikaleta picha mbaya sana kwenye halmashauri kwa sababu actually ile ni sehemu ya utawala wa halmashauri. Na masoko yote yanaongozwa na chini ya halmashauri zetu. Yanaongozwa na serikali chini ya halmashauri. Kwa hiyo uongozi wa halmashauri kupitia mkuu wa wilaya DC wetu Hashim Komba, ikaona ni vema sasa kupeleka huduma pale kama halmashauri, kwa sababu of course masoko yote haya yako chini ya usimamizi wa halmashauri kwa mujibu wa sheria. Sasa baada ya kupeleka huduma pale, ikatokea baadhi ya watu ambao walikuwa wananufaika na soko lile kuja juu kuleta furugu, kuzuia watendaji wa halmashauri na watumishi wa halmashauri kufanya kazi au kuingia ndani ya soko, kuanza kuwazomea. Sasa ndio ikaonekana sasa vikao tukakaa, ni jambo ambalo lilikaa ndani ya halmashauri, wakakaa na chini ya uongozi usimamizi wa DC. Bahati nzuri tukafanya kikao pale kuwaeleza wananchi, na wananchi na wale watumiaji wa soko waliliona ni jambo jema sana halmashauri kurudi kulisimamia lile soko, kwa sababu wale watu wameshindwa kulisimamia. Ulikuwa ukiwauliza hata mapato na matumizi ya fedha wanazokusanya haieleweki inakwenda wapi. Na mtu yeyote anataka kuhoji pale, either wale watumiaji wa soko jinsi wanavyokusanya yale mapato wanayafanyia nini, huchukuliwa na kuondolewa na either na kunyang'anywa sehemu yake ya kufanyia biashara. Pakawa na unyanyasaji mkubwa sana unaendelea ndani ya soko lile. Lakini nyuma ya pazia palikuwa kuna watu ambao ndio ma stakeholders wenyewe na ni wanufaika wenyewe, Privately. Na unakumbuka kwamba haya masoko ni kwa niaba ya kutoa huduma kwa jamii, lakini automatic yale tozo inayotozwa pale ni kwa niaba ya kuleta maboresho ndani ya soko na kuimarisha masoko yetu kuonekana kwa muonekano ulio sahihi na muonekano kama wa kijiji. Sasa ikaonekana hamna jinsi tuwaambie kwamba soko hili lazima litafanya kazi chini ya halmashauri, lakini wale watendaji waliokuwa wanafanya kazi, wafanyakazi wote waliokuwa wanafanya kazi pale wataendelea kufanya kazi chini ya usimamizi wa halmashauri. Na hilo likafanyika chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya. Namshukuru sana mkuu wa wilaya, alikuwa very diplomatic. Alikwenda pale akieleza, yani na mimi nilikuwepo kwenye huo mkutano. Kwa kweli mtu yoyote mwenye akili timamu lazima angefanya compliance. Cha ajabu sasa wakatokea watu wachache kutaka kuanza kuconvince watu kufanya fujo. Ndipo ilipotokea mkuu wa mkoa naye kuingilia kati, kwa sababu na yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na yanapoharibika mambo, of course yeye ndio wa kwanza kuhojiwa.
Sasa kabla hatujafikia huko sana, wakati wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, wakati huo alipokuwepo, kulikuwa na mvutano mkubwa sana kwenye lile soko na kulikuwa na taratibu za kutaka kuwahamisha pale, kuwapeleka sehemu nyingine. Baadaye tukaona wanaendelea tena kuwepo pale, kukaingia na utaratibu wa kutaka kufanya ujenzi pale, kukawa na mvutano kwenye kufanya ujenzi. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha hasa?
Of course, kama unavyoelewa Urafiki pale kuna ni counterpart ya watu wawili au stakeholders wawili, the government of China and government of Tanzania. Eneo lile la Urafiki. Unaona? Sasa unapotaka kufanya masuala ya ujenzi, uendelezaji wa majengo, lazima mkubaliane. Sio decision juu ya sehemu moja. Kwa nafikiri pale ilikuwa ni maongezi yalikuwa yakiendelea, na baada ya watu kuwa sasa wao wenyewe wananufaika na soko lile, wale watu ambao walikuwa wanaendelea kusababisha ukomishwaji huo na kuleta propaganda hichi na hichi na hichi na hichi. Of course ujenzi ule ulikuwa uko kwenye stage ya maongezi, ili kwamba waweze kufanya implementation ile, lakini change ya uongozi kadri unavyojua kwamba mamlaka watu hayako permanent. Yanatoka huyu anaingia huyu, na huyu akitoka anakuja na vision yake. Baada ya mwingiliano huo, ikaonekana ile jambo liwe kama limesitishwa, lakini ndio mpango sasa wa halmashauri kupaendeleza na kupajenga. Kwa soko lile kama soko, masoko yako chini ya halmashauri, lakini eneo lile linamilikiwa na serikali mbili, eneo lote la Urafiki. Yeah, Urafiki ni partnership between government of Tanzania and government of China. You see, wamecount, lakini uendeshaji wa masoko hayo yenyewe ni chini ya halmashauri. Sasa lile ni eneo ambalo lilikuwa la wazi, ambalo liko ndani ya eneo la Urafiki. Lakini eneo ambalo liko wazi na limetumika kama soko. Wakati ule ilikuwa inaonekana kwamba wanataka kuexpand viwanda. Lakini of course kwa kama unavyojua pale hamna eneo, hamna viwanda vyote vinavyofanya kazi vya kusema vya kuongeza. Lile eneo la soko liko pale, na ikaonekana geographically kwamba Watanzania wengi au wananchi wengi wa Dar es Salaam wanapata huduma zao za vyakula mbalimbali na matunda kutoka pale. Kwa hiyo ukitoa ile soko ukasema ulipeleka nje ya mji, ina maana unaoingizia watu. Soko halitakiwi kuwa nje ya mji, na wewe unajua. Soko linatakiwa likae mjini kwa sababu ndio wapo watu wanapopata of course mahitaji yao ya kila siku. Soko sio shamba. Tuna expect shamba liwe porini, lakini it's not the market. Market should be in the between peoples, among peoples. Sasa if you move soko kwenye eneo, ndio watu walikuwa wanafikiria hivyo kwamba ukiliondoa lile soko ukalipeleka sasa mbali zaidi, maana yake unatoa huduma kwa watu, na wakati unatakiwa ufacilitate huduma ije kwa watu. Kwa hiyo market sio industrial. Tulikuwa tuna expect kwamba ndio viwanda vihame, viwapishe watu, iende kwenye industrial park, lakini it's not issue of market. Uwezo kusema nataka kuiondoa Kariakoo niipeleke Chanika kwa sababu Kariakoo kuna watu wengi na nini na nini, sasa ngoja niondoe Kariakoo nipeleke. Hapana, that's not the idea. So the market should be within the town au within the people, kwa sababu people they need service kupitia market. Na unachojua ile ni soko la vyakula.
Sawa. Wewe ni diwani, lakini pia bahati nzuri wewe ni naibu meya wa Ubungo. Kwenye vikao vyenu nini mmekubaliana sasa ambacho this will be the first to touch pale?
Sasa sisi tumekubaliana vitu vifuatavyo. Na bahati nzuri mimi nilikuwepo na nashukuru Mheshimiwa DC alituhusisha uongozi wa halmashauri, mimi na mstahiki meya pamoja na mkurugenzi. Of course tulikuwa kwenye vikao vyote vilivyokuwa vikifanyika pale. Nashukuru sana, niseme tu from bottom of my heart, tuna DC ambaye ni very cooperative. Umeelewa? Na anayeshirikisha. You understand? Unajua unaweza kuwa na kiongozi ambaye yeye mwenyewe anajihisi ndio muamuzi mwenyewe. Sijui umeelewa? Kwa yeye mwenyewe ndio kikao, yeye ndio mwenyewe ndio maamuzi. Lakini tuna DC ambaye kwa kweli ni cooperative, ambaye anapotaka kufanya decision anahusisha vikao. Na of course hiyo ndio nyanja kubwa ya uongozi, kwamba uongozi unatakiwa ushirikishe. Na alitushirikisha, si sawa? Na alitushirikisha, the only kitu ambacho tunatakiwa kwenda kufanya pale sasa ni kwamba kuliendeleza soko, kwa maana ya soko, kwa maana kutengeneza miundombinu. Pale kuna miundombinu mibaya ya maji. Mvua inaponyesha maji hutuama. Kwa there is no drainage. Si umeona? Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo maji yanapita, kwa hiyo yanaingia kwenye sehemu ya watu. Na ukutana mtu anapanga nyanya au ndizi kwenye matope kama umeshafika pale. Kwa the only thing, kitu cha kwanza ambacho sasa hivi tayari watu wako site, hata ninavyokuambia mwandishi wa habari, watu wako site, ni kuhakikisha tunatengeneza miundombinu ya maji na kuliweka soko kuwa bora. Baada ya hapo kutengeneza mashade. So watu wako sokoni wanafanya biashara, alafu mvua ikinyesha maana yake hawana sehemu ya kwenda. Kwa tumeanza na hiyo kutengeneza shed, wakati mainjinia wetu sasa wakitengeneza mpango maalum wa kutengeneza soko kubwa la kisasa la chakula na mboga mboga, ambao ndio actually msingi wa pale Mabibo, ndio maana panaitwa machinjio ya ndizi. Ni food market. Ni actually food market. Na kama unajua, if you call the market a food market, ni sehemu muhimu sana. Ni muhimu kuliko sehemu nyingine yoyote, sababu mwanadamu anategemea chakula kwa niaba ya kuishi. Kwa hiyo ile pale ni more essentials, na sisi kama halmashauri sisi ni halmashauri ambazo ziko mjini. Ni halmashauri ambazo ziko ndani ya jiji. Sijui umeelewa? Ni halmashauri ambazo ziko kwenye miji mikubwa. Tunataka masoko yetu yalingane na muonekano wa majiji. Na ndio kazi kubwa ya halmashauri. Halmashauri kazi yake ni kupanga mji. Yes. Na ukiongelea masuala ya mipango miji, directly you are talking kwenye halmashauri. Kwa hiyo ukiona sehemu unakwenda ukakutana na mipango miji haiko vizuri, ni fault of halmashauri. Na si kama Ubungo na si kama viongozi hatuwezi kukubali hiyo fault ikawa ya kwetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapanga mji. Katika kupanga mji ni pamoja na kupanga masoko yetu yaonekane sehemu nzuri. Na ndio kitu tunakifanya pale.
Kwenye maongezi au kwenye kila alichokuwa kikizungumza RC Chalamila, ilionyesha kwamba kuna giants people wako behind ya ukwamishaji kwenye hiyo issue. Sasa naamini kwa sababu ninyi mnafanya kazi kwa ukaribu na watu, how much giants wale wapo kiasi kwamba mpaka wafike hatua ya kukataa pengine agizo la serikali au kuonesha nia ya kutaka kumkatalia pia mkuu wa mkoa kuendeleza pale kwenye lile eneo.
Kwanza nichukue nafasi hii pia kumuona mkuu wa mkoa wetu kama ni mkuu wa mkoa ambaye ni mjasiri na ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tuna mkuu wa mkoa ambaye ni very compromising. Mimi nimekaa naye several time kwenye vikao. Mnaongea vizuri na mnapanga vizuri na mkikubaliana mnafanya kama mlivyokubaliana. Si sawa? Lakini mkuu wa mkoa ambaye anatoa room kwa watu. Kwa sababu kabla ya kuja mkuu wa mkoa alimtuma mkuu wa wilaya. Lakini wakati mkuu wa wilaya anataka kwenda pale, watu wanajipanga kumzomea. Sijui umeelewa? Uhuru una mipaka. Sijui umeelewa? There's no much a freedom ambayo ukasema tuko uhuru tu bila mipaka, hakuna. Any freedom has got its own boundaries. Sijui umeelewa? And you should not go beyond that boundaries. Inakuwa that is not a freedom. Sijui umeelewa? Na ndio maana mamlaka zipo. Hata kwa Mungu kuna mamlaka. Sijui umeelewa? Hey, ukikaidi mamlaka ile utaadhibiwa by anyhow. Kwa hiyo kitendo kile cha magiant pale sokoni kuna fedha. Pale kuna fedha. Nakumbuka wakati wetu ule kwenye baraza lililopita, wakati wa kwanza kabisa tulikusanya pale zaidi ya almost karibu milioni 100 plus.
Sio, umeelewa? Kwa mwezi, na ikashuka 80, 70. Hawa mabwana walikuwa wanakusanya madai yao, wao wanachokisema collection yao ni more than 500 million kwa mwaka. Lakini sisi of course tulikuwa tuna expect pale kupata more than a billion. Lakini hiyo 500 million waambie matumizi yake ni nini? Okay, mna collect milioni 500 au milioni 600. Tupe mapato na matumizi ya hizo fedha. Kwa sababu lile sio soko lako. Wale sio wananchi wako. Wale ni wananchi chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui umeelewa? Lile ni soko chini ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Wewe umekusanya, leta mapato na matumizi, hawataki. Kwa ile walikuwa wananufaika kama wanaweza kukusanya milioni 500 plus na hawana mapato na matumizi, haieleweki. Maana yake kuna watu nyuma walikuwa wananufaika. Na ilikuwa ni mtandao mkubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo ule mtandao ulikuwa ukitisha kuona kwamba yani wanaweza wakapata viongozi legelege. Wakawatisha, na wakitishika wenyewe wakaendelea na mpango wao. Au walikuwa wameshazoea kucorrupt watu. Sasa wamepata watu ambao ni nani corruptible? Sio, umeelewa? There's two things here. Kwa inawezekana wameshazoea kwa pesa walizokuwa nazo wanazipata ndani ya soko lile, walikuwa wana corrupt watu. Sasa wale watu wakiwa corrupted manake they cannot act on it, si ndio? Inawezekana viongozi walioko sasa hivi wamekuwa nani corrupted. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wakawa ndio maana sasa unakutana walikuwa wana resist kama kutisha. Tutapeleka mahakamani au tuna wanasheria wetu au sasa soko ni la kwako. Kwa Chalamila amefanya kazi yake vizuri. Albert John Chalamila, he did the best work pale. Aliwaeleza. Sio, umeelewa? Hii soko sio la baba yako. Soko hili sio lako. Soko hili ni chini ya serikali. Na there is no any kipande cha ardhi katika nchi hii kikawa chini yako wewe, hata nyumba yako mwenyewe. Sijui umeelewa? Ina lease ya term ya miaka. Sijui umeelewa? Ene ardhi yoyote tunayoimiliki hapa iko chini ya custodian ya mkurugenzi kwa niaba ya rais. Sijui umeelewa? Any piece of land actually which you see in the country is under custodian of the dead district executive officers. Sijui umeelewa? Iko chini ya director wa halmashauri au chini ya mkurugenzi, tunamuita MD, managing director. Sijui umeelewa? Sasa ile ardhi iliyoko chini yake pale, yeye ndio custodian wa hiyo ardhi akikasimiwa mamlaka hayo na rais. Ndio maana mkurugenzi anateuliwa na rais. Sijui umeelewa? Sasa huwezi kuja ukasema kwamba hii eneo la kwangu mimi, nakusanya kodi mimi, najipangia matumizi yangu mimi, we nani? We nani? Njoo uoneshe mpango. Kama unataka ushiriki wewe kukusanya mapato ya soko, njoo uoneshe mpango kwenye halmashauri, kwenye mamlaka husika, kwamba bwana sisi tupeni tukusanye mapato, lakini tutafanya hichi, hichi, hichi. Kazi ya serikali ni kutoa huduma, na kazi ya serikali ni kukusanya mapato. Sijui umeelewa? Kwa sababu haiwezekani serikali ika produce service without collection of tax. Haiwezekani, haipo serikali hiyo duniani. Kwa hiyo taxation have to be done, na ile taxation wananchi anatakiwa aidai kupitia service. Return yake ni huduma. Soko lile wananchi wanatoa kodi, iwe ni 300 300, iwe ni 400 400, iwe ni 500 500, ni kodi wanatoa. Ile kodi wanaoitoa wanatakiwa return yao iwe service. Sasa wewe una collect alafu utoi service, alafu serikali imekaa na kuangalia hivi. Hiyo itakuwa sio serikali sasa.
Tayari uongozi umevunjwa ambao ulikuwepo pale, na mkuu wa mkoa akawa ametamka dhahiri wazi kabisa kwamba kuanzia sasa uongozi umevunjwa.
Yes.
Tunaelewa shughuli hizi pengine zilikuwa zikiendeshwa na baadhi ya viongozi waliokuwepo pale. Ni hatua gani zinaweza zikachukuliwa au kama zimeshachukuliwa kuhusiana na viongozi hao?
Maelezo yalikuwa ni wazi. Mkuu wa mkoa baada ya kuvunja uongozi wa soko lile aliagiza vyombo husika. Aliagiza TAKUKURU, alimwagiza RPC wachunguzwe wale kwa yale waliokuwa wanayafanya, na kama pana criminality yote ikionekana Wachukuliwe hatua kama hatua watu wengine. Kama walikuwa wana collect pesa kwa watu na wanazitumia wao wenyewe, wazirudishe, wazilipe. Wazilipe kwa sababu dawa ya mtu aliochukua hela au kuiba sio kupelekwa jela tu, lakini pia anatakiwa alipe alichokiiba. Kama watakuwa hawana hatia, sasa ni vyombo vitaelekeza hivyo. Kwa hiyo uongozi uliovunjwa pale, hiyo sio kwamba imepelekea watu kutokufanya kazi ndani ya soko. Uongozi umevunjwa, lakini wale wote wanaofanya kazi ndani ya soko lile wanaendelea chini ya usimamizi wa halmashauri. Yaani kwa short, soko limerudishwa ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kama sehemu ya serikali. Ina maana soko limerudishwa serikalini.
Kabla sijasonga mbele, turudi kwenye kofia yako nyingine. Wewe ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, na hili limetokea ndani ya mkoa wako. Kwenye masuala sasa ya umoja wenu wa wafanyabiashara likoje na mmefikia hatua gani?
Kwanza Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, nia yake ya kuanzishwa ni kuwakutanisha wafanyabiashara wote kudai haki zao za msingi pale wanapoonewa, lakini kushirikiana na serikali ili kwamba serikali ifanye kazi yake, kwa sababu serikali inakusanya kodi kupitia wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio taxpayers wa nchi hii. Kwa lazima pawepo na coordination between business organizations, community na government. Sasa ndio maana ikaundwa chombo cha Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwamba zile kero ambazo zinaweza zikatokana na kodi na utawala between wa kiserikali na jamii ya wafanyabiashara, pawepo na mtu kama shock absorbers, yani kama mtu ambaye anavuta hizo, yani anachukua kero ya huyu, anachukua na uamuzi wa huyu, analeta pamoja, wanawaunganisha ili kwamba yale mabonde yasimuumize mtu. Inakuwa ni shock up ambayo kama gari ushaona gari kwa Land Cruiser au gari iko na speed kubwa ikapita kwenye mashimo, kama ina shock up nzuri, mtu aliyoko ndani hawezi kuathirika zaidi. Sasa shock up ni kama ndio JWT, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Sasa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, siko kwa kuhimiza kwa wafanyabiashara ambao hawa comply na sheria, ila kama kuna sheria ngumu ambazo zinakwamisha biashara, watazileta zitazifikisha serikalini. Kama vile ilivyofanyika wakati ule waziri mkuu akaja mpaka Kariakoo akasikiliza kero, akaunda tume ili kwamba kufanya compromise na watu wanafanya biashara vizuri. Si sawa? Ndio nia ya biashara, lakini sio kuemphasize na kuwatetea watu ambao wanaonekana wanakwamisha mpango wa serikali au mpango wa maendeleo ya watu. Haiwezekani. Kwa mfano, nikitolea mfano wa soko lile, natolea mfano wa lile soko kwa sababu is a pilot example yetu, si sawa? Kwa mfano soko lile, wewe mwenyewe mwandishi wa habari ulikuwa ukienda pale kununua bidhaa zako za kama familia, angalia usumbufu uliokuwa unaupata pale. Hamna mpangilio, hamna chochote. Kwa hiyo unatoa hela lakini you don't get services. Sasa hatuwezi kumtetea mtu ambaye anapokea fedha bila kutoa huduma. Sasa hivi tumeikabidhi halmashauri ipokee pesa, itoe huduma. Isipotoa huduma sasa ndio sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara tunakuja tena tunaisakama sasa halmashauri. Bana nyie sasa mnakusanya kodi zetu lakini hamtoi huduma kwa watu. Wafanyabiashara wanalalamika. Hapo nageuka. Na bahati nzuri mimi nina kofia mbili sasa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, lakini naibu meya wa halmashauri. Sijui umeelewa. Kwa hiyo na sitosema kwa sababu niko naibu meya niitetee serikali. Kama there is a problem between there, nitaiambia serikali kwamba no, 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 hii hapana hapa. Lakini kwa issue kama ile, maana yake wafanyabiashara wanatakiwa comply sheria. Wa comply sheria. Wakicomply sheria then tutakwenda vizuri na wao.
Kabla ya hiki hakijatokea na kabla mkuu wa mkoa hajaenda, wamewahi kuleta pengine malalamiko yoyote kwamba kuna malalamiko haya na haya na haya kuhusiana na soko lao, na pengine ninyi mlichukua hatua gani kama yalikuwepo?
Wale mabwana hawajaleta lalamiko lolote. Hawajaleta lalamiko lolote. Na mimi bahati nzuri nimekuwa naibu meya kwa kipindi cha pili. Kwa nilikuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi ya halmashauri.
Kwa baraza lililopita 2016 mpaka 20 nilikuwa diwani mimi pale. Lakini 2020 mpaka sasa hivi 2021, 20, 21, 21, 22 nimekuwa naibu meya. Na sasa hivi nimerudi kuwa naibu meya. Ni mjumbe wa kamati ya fedha halali, kikao ambacho ndio kikubwa kinachoongoza halmashauri, kuipangia halmashauri nini halmashauri kwenda kufanya. Kwa sababu hata matumizi ya kwenda kutengeneza soko lile kama halmashauri kwenda kutengeneza miundombinu vizuri, ni sisi tumepitisha milioni 600. Tumepitisha kwenye baraza, kwenye kamati ya fedha na uongozi, ili kwamba halmashauri itoe milioni 600 kwenda kupeleka huduma pale, kutengeneza miundombinu pale, ili kwamba tuwe na soko bora la kisasa. Kwa hawajaleta taarifa yoyote, kwa sababu wao walikuwa wanajiona ni soko lao, halmashauri haitakiwi kuwaingilia. Ndio shida ambayo walikuwa wakifanya. Na kwa sababu gani? Walikuwa na kiburi cha kukusanya pesa haramu. Maana ile nilikuwa naiona ni pesa haramu, sababu unakusanya pesa ambayo huendi kuitumikia kwa hiyo pesa kwa watu uliokusanya kutoka kwao.
Okay. Wakati walipokuwa na mamlaka ya kukusanya ile pesa, walikuwa na matumizi gani? Kwa sababu kama walikuwa na uwezo wa kukusanya fedha na ni nyingi kiasi hicho, wakiwa wao kama wao, lakini miundombinu pia hakuna. Nimewahi kwenda pale, mimi ni miongoni mwa watu ambao tunakwenda kununua bidhaa pale. Ukiangalia hata miundombinu ya vyoo ni mibovu kuliko maelezo. Kuna mitaro mle inayopitisha pia maji machafu. Walikuwa wanazifanyia nini, kama kuna uchunguzi wowote ambao tayari mlishaufanya?
Ndio hiyo sasa kazi ya TAKUKURU. Kazi ya TAKUKURU na jeshi la polisi. Ndio maana wamekuwa attached na that matters. Kwamba okay fine. Kama mkuu wa mkoa alichokifanya ni kwamba ninavunja uongozi wa soko, which actually ni jambo alilifanya jambo sahihi kabisa. Alafu akuishia hapo. Akasema TAKUKURU na jeshi la polisi sasa fanyeni investigation. Sasa tunasubiri ripoti ya TAKUKURU na jeshi la polisi, tuone hizo fedha zilienda kufanya nini. Inawezekana zilikuwa zinatengeneza kikundi kingine au tutajua.
Sawa, kwa kumalizia interview yetu, kwa kofia yako ya mwenyekiti wa wafanyabiashara Dar es Salaam, unawaambia nini wafanyabiashara pamoja na wenye masoko mbalimbali?
Sasa kwa nafasi yangu nina kwanza nianzie manispaa ya Ubungo. Nina waomba wafanyabiashara wafanye biashara ndani ya masoko. Ndani ya masoko tumetengeneza masoko mazuri na ya kisasa. Na wilaya ya Ubungo kama unajua ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo na branch from Kinondoni Municipal Council. Na kwa mantiki hiyo tumeanza kuanzisha program za kutengeneza masoko kama manispaa ya Ubungo. Lakini masoko yaliyopo, wafanyabiashara waende masokoni. Kinondoni pale tuna soko liko Magomeni, soko nzuri tu. Lakini bado tunaona wafanyabiashara wako nje. Mimi kwa maoni yangu ninawaomba wafanyabiashara wote tuirudi masokoni. Lakini tuna soko hata hapa Ilala, Kisutu. Soko nzuri, watu waende masokoni. Temeke wamefungua soko nzuri tu, watu warudi masokoni. Tuwe na tabia ya mtu akitaka kununua kitu aende kununua sokoni. Hiyo itatusaidia vitu vingi. Cha kwanza, itatusaidia uhakika wa product tunazonunua kama ni salama. Kwa sababu sokoni ni rahisi wataalamu wetu kupita na kuangalia kama this is an expired product or not expired product. Kwa sababu ziko sehemu moja. Kwa control yake ni rahisi. Lakini zitatusaidia kucontrol uchafu katika jiji letu la Dar es Salaam na viunga vyake vyote. Kwa sababu ukisababisha watu kufanya biashara kila eneo na kila kipande cha ardhi, maana yake una create mazingira mabaya ya uchafu. Na kadri unavyoelewa mwandishi wa habari, sosi ya maradhi mengi yanatokana na uchafu. Sasa uchafu ukiwa ni mwingi, maana yake utasababisha watu wako kuwa na afya mbovu. Afya mbovu kwa wananchi wako utasababisha labor force yako kupungua. The next is to kill your economy by yourself. Uchumi wako wa nchi na mchumi wa moja moja utaanguka. Taifa litaingia gharama ya kununua madawa mengi hospitali kwa sababu wananchi wako wengi watakuwa wagonjwa kutokana na uchafu. Lakini utaua image ya jiji, ya mijiji yako kwenye image ya kimataifa.
You cannot say kwamba umeendelea na wakati umeshindwa kujipanga. The only thing inayosababisha watu kuona wameendelea, hata ukienda sehemu yoyote, ni mpangilio wa watu. Ndio maana mtu akienda Ulaya anasema wow, watu wamepangwa vizuri, sijui umeelewa, uchafu hakuna barabarani. Sasa pale pale notion ni kwamba these people wameendelea. Lakini ukienda Ulaya pia hospitali zao hazina wagonjwa wengi kwa sababu maeneo ni masafi. Nikutoa tu mfano mmoja. Mimi ni mdau wa kwenda China mara nyingi sana. I've got more than 20 years nikifanya biashara ya China. Mimi niliugua hospitali China, nikapelekwa ni hospitali. Tena nakumbuka nilipelekwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Safari, nifanya biashara hapa Kariakoo. Niliugua nikashindwa mimi kwenda hospitali. Aliye ndo alionipeleka hospitali kwa sababu nilizidiwa China. Nimeenda pale hospitali, nilikuwa kama mtu wa nne kumuona daktari kwenye nchi ya population ya watu mamilioni na mamilioni kama ile. Hospitali nilienda na ni hospitali ya government hospital, but there's no many people. Kwa sababu watu hawaumwi ovyo. Na ukiangalia maeneo yao mengi ni masafi. Miji yao imepangwa. If you come in Africa, especially Tanzania, tukiruhusu uchafu na watu kuuza kila eneo, maana yake tuna create magonjwa. Ndio ukienda sasa hospitali yetu, ukienda Mwananyamala imejaa, ukienda Regency imejaa, ukienda Muhimbili ndio usisemi, ukienda kila zahanati zimejaa. Kwa hiyo yani unakuwa una wananchi ambao ni wagonjwa wabovu everywhere. Uchumi wako utakuwa? Huwezi kuchumi kukua kwa sababu that's the labor force ambayo iko hospitali kila siku inapokea dawa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukiangalia sasa multiply effect ya jambo hilo ni kubwa kuliko wewe unavyofikiria. Kwa mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, my idea na wazo langu ni kuhakikisha kila mtu anafanya biashara sokoni. Sio kufanya biashara kila eneo. Cha kwanza kwa afya yake. Nimekwambia haya magonjwa kwa sababu gani? Akifanya biashara nje ya soko, cha kwanza, effect ya kwanza, control ya product anazonunua, nani amezithibitisha? Hatuna machinery ya kutosha ya kila anayefanya biashara nje akapimwa afya na akatembelewa na wataalamu wetu. Haiwezekani. Lakini ndani ya soko itakuwa ni rahisi. Anayefanya product, anauza chakula, anauza vinywaji ambavyo ni expired, vinywaji, chakula ambacho hakiruhusiwi, ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo anayenunua sokoni ananunua in a safe side area kuliko anaonunua nje. Kwa hiyo wafanyabiashara wote tuingieni masokoni tukafanye biashara.
Nikushukuru sana na asante kwa kunipa nafasi. Mtazamaji Mwanahalisi, huyu ni naibu meya wa jimbo la Ubungo, lakini pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Tumezungumza naye mambo kadhaa, bila shaka umeweza kuyasikia, lakini nikutakie tu wakati mwema. Kubwa zaidi, subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia hapo. Mimi ni Kelvin Nyorobi, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.